Mwezi Oktoba tarehe 10 ni siku iliyotengwa kwa sherehe za utamaduni na ilipatiwa hadhi zaidi na Waziri wa Usalama wa Ndani Fred Matiang'i kuifanya likizo. Kila jamii ikipata fursa ya kupigia upatu utamaduni wake kwa kuonyesha asili yake. Katika kaunti ya Nairobi, Wakenya walimiminika katika ukumbi wa Bomas ili kusherehekea sikukuu ya utamaduni.
I wanted to come to Bomas today to understand a little bit more about Kenyan culture. I've learned a lot today about where different tribes from indigenous Kenyan regions live, and it's been a really interesting and exciting experience.
Sherehe kamili iweze kuwa inafanywa kwa wakati kutoka asubuhi mpaka jioni, tukuwe tunashirikishwa.
Vyakula vya kitamaduni, densi na maonyesho ya makazi ya jamii tofauti vilisheheni katika sherehe hizo. Kulingana na meneja wa ukumbi wa Bomas Kahithe Kihiru, sherehe hizi zikiwa ni za pili kuandaliwa, amewashinikiza Wakenya kutambua na kujifunza utamaduni wao wa asilia na sio ule wa asiria.
It is an intentional mandate of Bomas of Kenya to try and not only preserve them but also pass them on to the new generations of Kenyans so that our culture remains safe and we remain proud of it.
Hali sawia ilishuhudiwa katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma. Baadhi ya wakimbizi walionyesha bidhaa zao kama njia moja ya kukuza biashara baina yao na jamii ya Turkana.
Sherehe ya leo masaidizi kwa sababu anaonyesha wala wadogo ajue maculture yao, aangalie culture bila ilikuwa anianza nayo mpaka saa hii. Juu bila culture mtoto hawezi jua maisha ni namna gani, na hawezi jua wakati ambayo mababu yake ilikuwa alifanya namna gani kwa culture yao.
Even during a pandemic when the world was closed, Trainer and our partners all over the Great Lakes and all over East Africa have managed to bring instruments to the camp, to do trainings for musicians, to help these groups become professionalized so they can even leave the camp and perform elsewhere, like in the Turkana Festival.
Sherehe hizo za siku ya utamaduni zilizoongozwa na shirika la wakimbizi ulimwenguni UNHCR, wakimbizi walioishi kambini kwa muda wa miaka 30 wametaja furaha yao ya siku hii, kwani wamepata fursa ya kujionea tamaduni za wananchi kutoka mataifa mengine. Wakenya kutoka maeneo tofauti humu nchini wakiendelea kusherehekea siku ya utamaduni, wadau husika wametoa wito kwa serikali kutia jitihada ili kufanikisha sherehe hizi kama njia moja ya kuleta utangamano katika Kenya. Mariam Jahid, K24 katika ukumbi wa Bomas.